Hapo awali nilinunua baadhi ya magari maarufu ya Gran Turismo na katika kila moja ya mashine hizi nzuri nimepata hitilafu, moto sana au wasiwasi, au sio haraka vya kutosha, lakini haijakamilika kikamilifu. Sasa nataka kutengeneza gari la GT bila makosa, sio bomu la kiufundi, yani kawaida sana, tena kawaida sana, lakini ni gari bora. Na hayo ni maneno ya Ferruccio Lamborghini aliyozungumza mwaka 63. Mnamo 1958 mjenzi wa trekta Ferruccio Lamborghini hatimaye alipata pesa za kutosha kununua Ferrari 250 GT ya kwake mwenyewe. Kwa mshtuko wa Lamborghini, Ferrari ilikuwa na kambi mbovu sana na ikamlazimu kuingiza kwenye duka mara kadhaa kwa toleo lile lile. Alipokuwa na wafanyakazi wake kuangalia Ferrari, walikuta sehemu zile zile walizotumia kwenye matrekta yao. Lamborghini aliapa hapo hapo kwamba ikiwa mtu atanunua gari la michezo la Italia litakuwa kilele kamili cha utendaji kazi, uhandisi pamoja na urembo. Mwaka mmoja baadaye, Automobili Ferruccio Lamborghini Spa ilianzisha kujenga magari kama hayo. Ferruccio Lamborghini, mkubwa kati ya watoto watano, alizaliwa huko Renazzo, Italia mwaka 1916 alipokuwa akikulia kwenye shamba la familia yake katika jimbo la Ferrara. Alipata eneo lake katika karakana ya Farmstead akichezea zana na mashine. Aliacha shule ya msingi ili kuhudhuria Fratelli Tadia, taasisi ya kiufundi karibu na Bologna, na baada ya kupokea leseni yake mwaka 1934 aliajiriwa katika Cavalleria Righi, kiwanda kilichopewa kazi ya kuzalisha magari ya jeshi. Kiwanda kilichopewa kazi ya kuzalisha magari ya jeshi. Vita vya pili vya dunia vilipozuka tu nchini Italia, jeshi la wanahewa la kifalme la Italia lilimwandikia Lamborghini fundi mzoefu na kumpeleka Rhodes kule Ugiriki, ambako alipewa kazi ya 50 Mixed Maneuver Motor Fleet. Meli hizo ambazo zilihusika na matengenezo na ukarabati wa magari ya jeshi la Italia kwenye kisiwa hiko pamoja na matrekta na lori la diesel zilizotumika kuvuta ndege. Hivi karibuni Lamborghini aliteuliwa kuwa mkuu wa warsha hiyo. Mnamo 1943, baada ya vita vya Rhodes, alikaa kwenye kisiwa kilichokaliwa na Wajerumani na akafungua duka lake la kwanza kabisa la kutengenezea mitambo. Katika kipindi hiko alikutana na mke wake wa kwanza, Clelia. Mnamo 1946 alirudi Italia na kuchukua fursa ya programu ya motisha ya kufufua uchumi. Alifungua duka la mashine za kutengenezea na kujenga magari katika kijiji cha Cento. Akiwa Cento, Lamborghini aliona wakulima wa eneo hilo wakihangaika sana kulima ardhi yao bila matrekta ambayo hakuweza kumudu. Hapo ndipo alipopata wazo la kujenga matrekta ya bei nafuu kabisa, yaani ya bei nafuu ambayo yanaweza kutengenezwa kwa urahisi. Mnamo 1948 wakati wa sikukuu ya Mtakatifu Mlinzi wa Cento, Lamborghini aliwasilisha trekta na kuuza 11 mara moja. Kwa idhini ya baba yake, aliweka shamba la familia yake kama dhamana ya kununua injini 1000 na akaanza matrekta ya kuzalisha kwa wingi. Lamborghini ya kwanza 350 GTV iliundwa na Franco Scaglione. Mfano huo uliotolewa kwa miezi minne ulionyeshwa kwenye maonyesho ya magari ya Turin ya mwaka 1963. Magari yao ya kwanza ya uzalishaji yalikuwa 350 GT ikifuatiwa baadaye na 400 GT. Shauku ya kuvutia Lamborghini iliwafanya mafundi na wahandisi wake kubuni magari ya kisasa zaidi ya michezo kama vile Miura, Islero, Espada pamoja na Jarama ya kushangaza ulimwengu kwa kila mtindo. Mgogoro wa gesi wa miaka 1970 ulihamisha soko kwa magari ya kifahari ya juu na Ferruccio aliuza Lamborghini kwa Chrysler mwaka 1987. Mnamo 1994 Chrysler aliuza brand kwa Megatech na mwaka 1998 Volkswagen Group ilinunua brandi hiyo. Linapokuja suala la anasa, uchezaji pamoja na uzuri, basi majina machache hupata kwa heshima kama Lamborghini. Huzalisha chini ya magari 8,500 kwa mwaka. Lamborghini ni tamasha adimu, mjasiriamali moyoni. Safari ya Lamborghini ilianza katika warsha kwenye shamba la familia yake. Ilimchukua kutoka kwa kujenga matrekta kutoka kwa vipuri vya magari ya kijeshi ya zamani hadi kwenye baadhi ya magari ya michezo ya kifahari zaidi duniani. Kilichomtofautisha Lamborghini na wengine ni urithi wake: Diablo, Miura, Countach pamoja na Murcielago. Lamborghini alipata hasira zaidi baada ya Ferrari kumwambia kwamba utaishia kumiliki matrekta yako hayo hayo, hutokuja kumiliki gari nzuri yenye thamani kama Ferrari, na ndipo alipopata hasira zaidi na kuamua kuanzisha kampuni yake.
Hii hapa ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja, nikusihi tu cha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Na kwa ambao hawakufuatilia tamthilia ya Maji ya Shingo, basi fanya kubonyeza alama ya kengele, subscribe chaneli yetu, utaweza kupata mfululizo wote wa vipindi vya Maji ya Shingo kuanzia mwanzo mpaka.